Leo ndiyo tarehe 12 ya mwezi wa 10 2018. Nilizungumza toka jana habari za mtumishi wa Mungu Mohamed Dewji. Wako watu wengi ninawashangaa baadhi ya sehemu ya Watanzania, watu ambao ni wakubezwa na wengine wamekaa standby ili kuona namna gani ambavyo maono ya unabii niliyotoa kwamba yanafeli. Nami nikwambia ukweli, Mungu ninayemtumikia ninamjua, ninamuelewa. Ndiyo maana kila jambo ambalo ninalolinena Mungu wangu analikamilisha. Ninaposema kwamba leo Mohamed Dewji ataonekana, sio kwamba natania, ninazungumza kwa maana Mungu wangu ni mwaminifu. Pamoja na kwamba leo Mungu aliweza kunionyesha mambo fulani, kwa sababu nilimemuona kabisa Mheshimiwa Mohamed Dewji katika maono, hali na mazingira aliyo nayo. Nimeona mazingira yake,
Jinsi ambavyo walivyokuwa wamemfunga. Nimeona namna ambavyo anavyozungumza, tatizo ni nini, nikajua hatua ya kwanza na ya pili katika ulimwengu wa roho. Unajua mambo ya rohoni ni vigumu kuyajua wewe ambaye hauko rohoni. Wengine ni wachungaji, wengine ni mitume na manabii, wengine ni maaskofu, wanabeza hiki ambacho nilichokizungumza. Ufunuo 10 ule mstari wa 11, neno la Mungu liko wazi. Mungu amenituma ili kutoa unabii kwa mataifa mbalimbali, kwa nchi mbalimbali, kwa watu mbalimbali na makabila mbalimbali. Mungu wangu ni mwaminifu. Mbona yako mambo mengi Mungu wangu ametenda. Wako watu wengi waliopotea, waliotekwa kwa maombi. Baada ya ndugu zao kunijia, nilimuita Mungu, Bwana akaitika, majibu akapatikana na watu wakaonekana. Kwa ninamwamini Mungu wangu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akashindwa kufanya. Nimeagiza upepo wa kisulisuli, ndio upepo wa Mungu, ili uende magharibi, kaskazini, uende mashariki na hata kusini. Popote ambapo watekaji walipomuweka Mohamed Dewji, Bwana ameweka watekaji juu ya watekaji, na ameweka nafsi ya kutofautiana wao kwa wao, ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Ngoja nikwambie mpendwa, kwa nini Mungu ameniweka kuwa mchungaji juu ya mitume, manabii na maaskofu? Yeye Mungu wangu ninamjua, ni Mungu wa upendo, Mungu wa huruma. Ninaposema kwamba Dewji ni mtumishi wa Mungu, watu wanabezi, wanasema ni muhuni. Ngoja nikueleze, awe ni muhuni, awe ni jambazi, awe ni mchafu, mimi najua jambo moja tu, Dewji leo anapatikana. Leo tarehe 12 anapatikana. Kwa sina sababu yoyote. Wenye kusema mseme, na kuna watu wengine wamefurahia kitendo cha Dewji kutekwa, lakini Mungu wangu ninayemuita, yeye ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeokoa. Nimeagiza upepo wa kisulisuli ukawasambaratisha watekaji na ukamtoe mtumishi wa Mungu Mohamed Dewji ili Bwana amuweke sehemu salama. Sikiliza, yako mambo mengi ya huzuni ambayo nimeyaona habari ya kulala kwake Mohamed Dewji. Nimeona namna ambavyo alivyolala, na neno kulala lina tafasiri mbalimbali, na baadhi ya Watanzania wasiojua maana kulala, ninajua kwamba wataleta habari zingine, lakini kweli hivi, neno la Mungu au kusudi la Mungu lazima litimie. Imeandikwa, lolote ambalo nitakalolifunga hapa duniani na mbinguni itafungwa, nikilifungua jambo lote hapa duniani na mbinguni nafunguliwa. Na Mungu wangu ni mwaminifu.
Nimeshuhudia Bwana akifungua, Bwana akiponya. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo, yeye sio mtu hata jute. Yeye Mungu ninamwamini. Haleluya. Sikiliza, naitwa mchungaji wa stendi au niite mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Jambo ambalo amenipa Bwana haliwezi kurudi bila kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sikiliza, ninajua nimeona kwenye mitandao mbalimbali watu wanaanza kuponda, wanatukana, kashfa nyingi, wengine mambo mbalimbali, lakini kusudi la Mungu wangu lazima litimie. Leo Mohamed Dewji anapatikana. Nisikilize, mtaona na mwili wake, mtaona na mwili wake, mtamuona, ni yeye, mtamuona. Sikiliza, Mungu hajawahi kushindwa. Ninamwamini, mimi ni mbabe. Bwana amenifanya kuwa mbabe juu ya watekaji, juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya magonjwa. Bwana amenifanya kuwa mbabe. Kwa ninaamini ninachokizungumza ya kwamba Mungu aliye mbabe ya wababe wote, na mimi amenifanya kuwa mbabe. Leo lazima neno la Bwana litimie. Haleluya. Wapendwa, Mungu awabariki. Wala sina mengi ya kuongea, ila kusudi la Mungu lazima lisimame, lazima litimie. Mapenzi ya Bwana lazima yaonekane. Nikushauri wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, ni wakati wa kuamini Yesu, ni wakati wa kuheshimu wachungaji. Liko neno la kweli, neno la watumishi wa Mungu. Mungu awabariki, Mungu awainue na Mungu awatakase. Kusudi la Mungu.